Timu yetu imefika leo asubuhi kutoka Mwanza baada ya pointi 3 na ushindi wa magoli 2-1 kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Timu imerejea leo na kesho asubuhi, kesho alfajiri naweza kusema timu itakuwa safarini tena kuelekea Namungo kwa ajili ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Changamoto kubwa ambayo watu wote tunaiona ni namna ambavyo ratiba ilivyo na namna ambavyo michezo imepangwa. Timu inafika leo, kesho inasafiri kwenda kwenye mchezo mwingine. Kwa hiyo bado ratiba ni changamoto kubwa, bado ratiba ni kitu ambacho kimekuwa kinaendelea kuleta ukakasi mkubwa sana, hasa hasa kwenye michezo ya ligi na mashindano mengine ambayo yapo, ambayo timu yetu bado inashiriki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza kuwashukuru wanayanga wa kanda ya Ziwa na mikoa jirani Mwanza kwa namna walivyopambana kuhakikisha kwamba timu inapata matokeo. Lengo letu lilikuwa ni kupata pointi 3 na hilo limefanikiwa. Shukrani zangu pia kwa wachezaji na benchi la ufundi kwa namna ambavyo wamepambana kuhakikisha kwamba kile ambacho tulidhamiria kukipata mara hii kwenye uwanja wa CCM Kirumba tumekipata, hasa baada ya kuwa na changamoto ya matokeo kwenye michezo kadhaa ambayo tumecheza na Mbao kwenye uwanja wa CCM Kirumba. Kwa hiyo changamoto ile tena imekwisha, haipo tena, na sasa tunafungua ukurasa mwingine wa kupata matokeo kwenye uwanja wa CCM Kirumba dhidi ya Mbao. Kwa hiyo shukrani zangu nizielekeze kwa wanayanga ambao walikuwa Mwanza na wale ambao walisafiri kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuisupport team. Nimesema mwanzo hapa kulingana na changamoto ya ratiba. Kutoka Mwanza leo tunakwenda Namungo kwa ajili ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup, lakini tutarejea tena Mwanza kwa ajili ya mchezo mwingine na Alliance. Timu itarudi tena Dar es Salaam kuja kucheza na KMC na tarehe 16 itakwenda Iringa kucheza na Lipuli, halafu itarejea tena Musoma kwenda kucheza na Biashara. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto ya ratiba ilivyo na miundombinu ya nchi yetu. Kiukweli kuna baadhi ya mambo bado hayako sawa sawa. Mimi naamini Federation na bodi ya ligi wanaendelea kuliona hili na iko nafasi pia ya kujifunza ili kuondoa hizi ratiba, kwa sababu ligi haina mdhamini, wote tunafahamu. Kwa hiyo unapokwenda kwenye kituo mara mbili mara tatu kwenda na kurudi ni gharama kubwa sana inatumika. Sasa wakati mwingine vilabu vinakuwa vinapata shida. Inaweza isiwe shida kubwa sana kwa sisi Young Africans kulingana na ukubwa wetu, lakini ziko timu nyingine sidhani kama zinaweza kumudu hili ambalo nimelisema hapa. Kwa hiyo ni changamoto, bodi ya ligi wanapaswa kutizama na kuona kipi ambacho kinaweza kuondolewa basi ili kujaribu kupunguza makali kwa vilabu na pengine ushiriki uwe mzuri. Tunahitaji kupata wawakilishi wa nchi ambao wamepambana, wawakilishi ambao wamecheza ndani ya sheria 17 wakiwa timamu, kwa maana ya kwamba unashinda taji ukiwa umepambana kweli na ukiwa umepambana kwenye zile taratibu zote ambazo zinakuwezesha wewe kufanya nini, kucheza mchezo vizuri. Kwa hiyo kwenye eneo la ratiba bado kuna changamoto. Hivi karibuni kwetu sisi, nasema hili kwa maana ya Young Africans, tulianzisha utaratibu wa wanachama, wadau na wapenzi kuichangia timu kupitia akaunti mbalimbali ambazo zilitangazwa. Mratibu yuko hapa, atakuja kutuelezea nini kimepatikana kutoka mwanzo tulivyoanza, ilikuwa Februari hii mpaka siku ya jana. Lakini bahati mbaya sasa miongoni mwetu sisi wameibuka watu ambao wamekuwa wanaitumia hii nafasi kujinufaisha wao binafsi kinyume na utaratibu ambao klabu imeuweka. Kaimu makamu mwenyekiti yuko hapa, atakuja kuzungumza. Lakini sasa klabu inatoa rasmi tamko kwamba watu hao wanapashwa kuacha tabia hiyo mara moja, vinginevyo sheria itachukua mkondo wake. Wapo watu ambao tayari tukwisha wabaini, kwa sababu sisi kama taasisi tunayo kamati yetu ya sheria, taratibu za kisheria dhidi ya hao watu zimekwisha anza kutayarishwa. Kwa hiyo punde tu tutajua nini kinawapata. Lakini niseme wazi kwamba safari hii mtu yoyote ambaye anaihujumu Young Africans kwa namna moja ama nyingine, hatutaacha ipite salama kwa namna yoyote ile. Tumeona yako mambo mengi ambayo yanaizunguka klabu yetu yanapelekwa ndivyo sivyo. Kwa kwenye hili klabu inasimama imara kuhakikisha kwamba watu wote ambao wanatuhujumu kwenye eneo hili wanachukuliwa hatua kali za kisheria.
Tulivyomaliza mchezo na JKT Tanga, yalikuwepo malalamiko mengi sana kuhusiana na namna ambavyo dakika 90 za uwanjani zimekuwa zikiambatana na malalamiko mengi sana kwa namna ambavyo waamuzi wanachezesha michezo. Hili limekuwa ni jambo sugu ambalo liko miaka mingi. Narudia tena, Federation na bodi ya ligi na chama cha waamuzi wana kila sababu ya kutizama hili na kuondoa haya malalamiko ambayo yapo. Sisi hatutaki kumtaja mtu, lakini mwisho wa siku watu wote ambao wanafuatilia mpira wanaona nini kinakuwa kinatokea uwanjani. Nimalize tu kwa kusema kwamba Yomba Federation na bodi ya ligi hakikishe kwamba mechi zote za ligi zinachezwa ndani ya sheria 17 ili kupata bingwa ambaye anastahili, amepambana, ili kupata timu mwakilishi ambayo inakwenda kuiwakilisha nchi kwenye mashindano ya kimataifa ikiwa tayari kupambana kimataifa. Sio unapeleka timu tu inapeleka bla bla, matokeo yake tunapata aibu ambazo wakati mwingine kuzisema zitakuwa zinarudisha yale ambayo watu wote hawayataki.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.